Done so much for me, I cannot tell it all.
Vyote ni vyako Bwana, unatenda mambo ya ajabu yasiyokuwa kawaida, mambo yaliyo juu ya ufahamu wetu. Tunajua Baba ndiye mtoaji, ndiye mtoaji. Tunajua Baba ndiye mtoaji. Tunaamini Bwana, mwaka huu hauishi kama structure ya kanisa hili Bwana haijakaa sawa. Bwana wa majeshi, tunaamini mwaka huu tunamaliza kila kitu. Hiyo ndiyo imani yetu kwa wewe Bwana wa majeshi. Unastahili Bwana, unastahili Bwana. Heshima na utukufu ninakurudishia wewe uliyeziumba mbingu na nchi, usiyeshindwa na jambo lolote lile. Tunasema asante Bwana, na haya tuliyoyaomba tunayaficha katika uwezo wa damu yako, ili yeyote yule asiondoe imani ya maombi haya ndani yetu. Heshima na utukufu vyote ni vyako, ni katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana atendaye na kutenda zaidi. Mshangilie Bwana atendaye na kutenda zaidi. Mshangilie Bwana atendaye na kutenda zaidi. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Mungu wetu. Maana amefanya. Maana ametenda.
Yes. Hallelujah.
Maana amejibu.
Nani kama wewe Bwana?
Majibu yako moto.
Nani kama wewe Bwana? Umetenda Bwana. Umetenda Bwana. Umetenda Bwana. Hayupo kulinganishwa na wewe. Umetenda Bwana. Tumekuona Bwana. Asante kwa neema yako. Asante kwa uzima wako.
Asante Yesu. Asante Mfalme.
Asante kwa uponyaji.
Asante Mungu wetu.
Hallelujah.
Amen.
Thank you.
Amen. Amen. Mungu awabariki.
Thank you, Lord. Hallelujah.
Mungu awabariki. Niombe tukae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana kwa maombi yako. Kwa maombi yako wengine wanainuliwa. Kwa maombi yako wengine wanainuliwa. Kwa maombi yako wengine wanapokea uzima. Waliosikia kuchoka kwa maombi yako wanasikia nguvu mpya. Mungu akubariki. Tusiache kuomba. Haleluya. Amen.
Asambe bo. Hey. What? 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 Noma ngihamba esigodini soku. Asambe, asambe. Noma ngihamba.
Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa ni muda mzuri sana wa kwenda kuyasikia maneno ya Mungu. Muda mzuri, muda sahihi wa kwenda kupata kile ambacho Bwana ametamani tukipate asubuhi ya leo. Niombe watu wa Mungu tusimame. Watu wa praise karibuni hapa. Tutakwenda kumwabudu Mungu kwa ufupi, na baada ya kumwabudu Mungu nitaomba maiki imfikie askofu wetu mstaafu, yeye ataomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Tamani Mungu akuhudumie asubuhi ya leo kupitia neno lake. Tamani Mungu aseme na maisha yako asubuhi ya leo. Tamani Mungu kupitia neno lake akutane na hitaji lako. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ndo maisha yetu ya kila siku. Tamani Mungu akuhudumie.
Ndivyo ulivyo. Najitoa Bwana. Mara ya mwisho, Mwokozi, ndivyo ulivyo. Najitoa Bwana kukutukuza, kukuabudu.
Tuko mbele yako asubuhi ya leo, mioyo na nafsi zetu vyote tunavileta mbele yako Yesu. Wewe unajua leo tunahitaji nini. Tujalie Roho Mtakatifu apate kuwa pamoja nasi katika ibada hii, akatupatie masikio ya Roho. Kila nafsi iliyohudhuria hapa ipate kujengwa, ipate kutiwa moyo katika safari ya kuelekea kwako mbinguni. Bariki neno lako Yesu, bariki mtumishi wako Yesu, wakati atakaposimama kuleta neno lako. Tunajua wazi ya kwamba umempa neno. Nakabidhi ibada hii mikononi mwako Yesu, usituache peke yetu hapa Yerusalemu, bali tunakukaribisha uingie mioyoni mwetu, uingie katika ibada hii, ufanye kazi katika mioyo yetu. Mbariki mtumishi wako Bwana, najua ya kwamba umemwandaa kwa kazi hii ya leo. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Asambe bo. Hey. What? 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 Noma ngihamba, ngihamba esigodini soku. Asambe sonke noma.
Mimi niwaletee neno la Mungu na kwa wageni waliopo pamoja nasi leo. Naitwa Mchungaji Dr. Ngusa, nipo hapa Yerusalemu. Ni furaha yangu kuwakaribisha katika neno la Mungu siku ya leo. Wakati tunaendelea na ibada, mara nyingi ninakuwa na shauku sana kama kuna kitu ambacho Mungu amesema na mimi. Nilikuwa naona kama muda bado unachelewa, na nikajua wakati utafika. Ni jana tu au tuseme usiku wa kuamkia leo ndio nilikuwa nimepata muunganiko mzuri wa neno hili ambalo nitakwenda kujifunza. Tabika usiku bila kumwambia hata mwenzangu kwamba nina nini. Kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa naviona mpaka usingizi ukapalao, lakini nilikuwa najazilizwa mambo ambayo Mungu anataka aseme na kanisa siku ya leo. Na ujumbe wa leo ni kuhusu nguvu ya toba ya kweli, nguvu iliyomo katika toba ya kweli. Unaweza ukaandika hivyo, toba ama kutubu. Toba katika lugha ya Kiebrania lilikuwa linatafsiriwa kama kugeuka. Geuka ndio ilikuwa inamaanisha maana ya toba au kutubu, na hili linatumika kugeuka kutoka dhambini. Unapotubu unageuka na kuelekea mwelekeo mwingine. Kwa maana hiyo, wakati tunapoongelea habari ya toba, tunaongelea neno la kugeuka. Na kugeuka sio kugeuka tunaishia pale, unageuka na kuelekea mwelekeo mwingine. Mungu anisaidie nifundishe. Ni watu mmeangaliana wawili kwa wawili, mmoja yuko mbele yako na mwingine mbele yako, mmetazamana, lakini kama kutakuwa na jambo ambalo litawakosesha, namaanisha sasa ule mwangaliano wenu hautaendelea kuwa mmeangaliana kwa mtazamo ule wa kwanza, maana katikati yenu kutakuwa na jambo lililowatenganisha, na kama limewatenganisha, kuna Kuna maanisha katikati yenu kutakuwa kuna kitu ambacho kimewazuia. Ndivyo ambavyo mwanadamu tulivyokuwa na mtazamo wa kwanza. Mwanadamu wa kwanza alikuwa na mtazamo chanya na Mungu, lakini dhambi ilipokuwa katikati yao iliwatenganisha. Na mara nyingi anayegeuka ni yule mwanadamu ambaye amefanya dhambi, anageuka na kumpa kisogo Mungu. Na unapogeuka kuangalia kwingine, unamaanisha kwamba umeachana na uso wa Mungu. Mtazamo wako na mwelekeo wako ni tofauti na Mungu anavyotaka. Mungu wetu atusaidie sana. Kwa hiyo toba inatumika kumwelekeza yule aliyekuwa amegeuka, amgeuze ili aangalie mwelekeo ule ambao Mungu anataka. Yawezekana wakati unafanya dhambi mwelekeo wako ulikuwa ni wa kidhambi dhambi, lakini unapoingia kwenye toba inakugeuza ili mwelekeo wako uelekee kwenye maungamo yale ambayo umeungama. Ndio maana wakati tunapotubu huwa tunatubu kwa kuungama dhambi. Unataja dhambi ambazo umefanya na ukimaanisha kwamba niko mbele ya Mungu nikiomba toba hii ili nigeuke. Na ipo toba ya kweli. Toba ya kweli ni ya yule mtu anayetubu na kugeuka na kuendelea na mwelekeo ule ulio sahihi. Ama toba ya kweli ni yule mtu anayefanya maungamo halafu anabadilika kupitia yale maungamo. Ninapoongea juu ya toba, naongelea uhai wa kanisa na uhai wa maisha ya mtu ambaye anataka patane na jamii. Ni uhai wa mtu ambaye anataka patane na familia yake. Kukiwa katikati yenu kuna dhambi au kukiwa katikati yenu hakuna mapatano, katikati yenu kitakachowaunganisha sio fedha, mtaunganishwa na roho ya toba. Roho ya toba inakusogeza kwa mtu ambaye hampatani naye kwa kiwango kikubwa, lakini mnapofika kwenye habari ya toba, haijalishi mlivurugana kwa kiwango gani, anawarejesha pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bila toba, bila kutubu, yawezekana ukabaki katika mtazamo hasi, wewe na familia yako mkabaki kama wababe ambao hamko tayari kusameheana, hamko tayari kutubu, kwa sababu kila mmoja anajiamini. Mungu wetu atusaidie sana. Hebu tusome katika Matendo ya Mitume sura ya 26. Na nikishiwa leo upo tena ana Biblia. Haya, tusomee basi Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 20. Asante sana, tuende pamoja.
Biblia inasema, kwa hiyo ewe Mfalme Agripa, sikuyasi yale maono ya mbinguni, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa,
Kwamba
watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao.
Asante sana. Ile mstari yule wa mwishoni kabisa, ile kipengele cha mwisho, anasisitiza ya kwamba watubu na kumwelekea Mungu. Malengo ya toba ilikuwa ni kuwafanya watu watubu na wamwelekee Mungu. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema turn to God.
Geuka kwa Mungu au mwelekee Mungu. Wamwelekee Mungu wakiyatenda matendo yanayoambatana na kutubu kwao. Kuna watu wanaweza wakatubu, lakini matendo yao hayaonyeshi kama watu waliotubu. Ndiyo maana ya mstari huu kwamba ili uonyeshe kwamba umetubu, matendo yako yaambatane na toba uliotubu, maungamo yako yaambatane na matendo ambayo utayafanya. Jipime tu hata wewe nyumbani, umeomba msamaha kwa toba, wenda na ndugu yako, wenda na mume wako au na mke wako au watoto. Yapime yale maungamo yao kwako. Waliomba wasamehe na kweli ukasamehe. Je, maungamo yao yanaendana pamoja na toba yao? Matendo yao yanatakiwa yaendane pamoja na maungamo yao. Walitubu ya kwamba wamegeuka. Je, wamegeuka kweli? Mungu wetu atusaidie sana. Toba yenye maana ni ile toba yenye kuonyesha kugeuka kutoka dhambini, lakini ikiwa ina uthibitisho wa kuacha yale ambayo ulikuwa unayatubia. Mungu wetu atusaidie sana. Nataka tuangalie sababu ya kufanya toba. Kwa nini tufanye toba? Kuna mambo gani yanayotufanya tufanye toba? Ya kwanza, tunatubu kwa sababu miili tulionayo imebeba asili ya dhambi. Miili yetu imebeba asili ya dhambi, na ukilijua hilo, hebu tusome katika waraka wa kwanza wa Yohana. Kabla ya waraka wa kwanza wa Yohana tusome kwanza Wagalatia sura ya 5 mstari wa 12. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17.
Biblia inasema, kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Utamani Nataka nikuthibitishie kwenye absani, inatosha hapo. Andiko hili linathibitisha ya kwamba lakini hivi vitu vyote unavyo wewe, na mashindano yanayofanywa yanafanywa juu yako wewe. Ndiyo maana unahimizwa ya kwamba unapaswa uwe na muda wa kutubia na kuomba msamaha mbele za Mungu mara kwa mara, kwa sababu umebeba mwili na mwili unafanya vita juu yako. Mungu wetu atusaidie sana. Tunatubu kwa sababu miili tulionayo imebeba asili ya dhambi. Lakini kuna watu wanakwenda mbele za Mungu kwa toba, kwa kujiamini. Hiyo sio toba. Au kwa kujitetea, hiyo sio toba. Hata mtu anapoomba toba amebeba asili ya kujiamini, asili ya kujitetea. Unajua Mungu, mazingira mwenyewe nifanye dhambi, kwa hiyo Mungu ninakuja tu kwako unisamehe. Ni mazingira gani? Roho ya kujuta haimo ndani, lakini anakwenda kwa toba yenye kujitetea. Hiyo sio toba. Tutaangalia wenzetu waliotutangulia, toba zao zilikuwaje?
Mungu wetu atusaidie. Hata tukichukua toba ya Petro, Petro ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, toba hiyo haikuwa ni ile ya kujitetea, haikuwa ni toba yenye kujiamini, lakini ilikuwa ni toba ya kububujika. Alipomsaliti na kumkana Yesu, alipokumbuka ya kwamba nimefanya dhambi, hakuenda kwa kujitetea, akalia machozi. Hiyo ndio toba tunayoiona ya waliotutangulia. Toba halisi ni ya machozi. Wewe umeomba msamaha mara ngapi kwa machozi? Mara ngapi umeomba msamaha mbele za Mungu kwa machozi? Hujaenda kama unaenda kwa shangazi yako, baba unisamehe, moyoni mwako una uchungu wa kutubu ya kwamba umekosa. Toba, toba ya kweli ndani ya kanisa inaisha. Tunaona hata watu wanaporudi kanisani wanasimama si kwa toba ile ambayo tulikuwa tunaizoea kuiona. Nilianguka dhambini, nimerudi. Sawa, moyoni mwako unasikia nini? Petro alipoona kwamba nimetenda dhambi, nimemkataa Yesu tena mara tatu, akalia machozi. Yale machozi Yesu aliyaona, alitambua toba halisi ya Petro. Ndio maana katika siku ile alipofufuka anasema mkampe salamu Petro ya kwamba namkumbuka. Alikumbuka kwa sababu gani? Kwa sababu ya toba halisi. Tumepoteza toba halisi mbele za Mungu. Tulivyopoteza toba halisi mbele za Mungu ndivyo tulivyopoteza hata toba kwa wenzetu tunaowakosea. Unakosa kwa mwenzako, unakwenda mkavu mkavu, humwambii ndugu yangu nimekukosa. Linakosekana lile neno la kumwambia kwa uchungu kwamba nimekukosa. Rudi kwa Bwana kwa machozi. Toba halisi itakuunganisha na Mungu aliye hai. Toba halisi itakuunganisha na familia yako. Yawezekana umetengana na familia yako kwa sababu huna toba. Roho ya toba haipo ndani yako, na uko tayari kuomba msamaha, hauko tayari kutubu. Ndio maana bado dhambi hiyo inakung'ang'ania. Lakini roho ya toba ikiingia, itakuunganisha na familia yako, itakuunganisha na bosi wako. Wengine uko chini ya bosi, lakini unajihesabia haki hata katikati ya makosa unayofanya. Nenda kwa bosi wako, mwambie nimekosa, nimekosa. Juta moyoni mwako kwamba nimekosa. Hatua itakayobaki, Bwana atasimama pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kutubu nyingine, tunatubia dhambi kwa sababu ya kurejesha ushirika kati yetu sisi na Mungu. Sababu nyingine inayotufanya tutubu, tunataka turejeshe ushirika wetu na Mungu. Mungu haturejeshi ushirika kwa sadaka, haturejeshi ushirika kwa maneno. Ushirika wetu na Mungu unarejeshwa kwa toba, toba yenye nguvu. Petro akalia machozi, akalia machozi akijua ya kwamba nimemkosa Mungu aliye hai. Mungu wetu atusaidie. Soma Isaya sura ya 59 mstari wa 2. Haleluya. Isaya 59. Isaya 59 na mstari wa 2.
Biblia inasema, lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Yes. Asante sana. Dhambi zenu, maovu yenu.
Ndiyo yanayosababisha ya ufiche uso wa Mungu. Lakini dhambi zenu na maovu yenu yanaficha mawasiliano na familia yako, yanaficha ushirika pamoja na familia yako, yanaficha ushirika pamoja na jamii yako. Dhambi zenu zimeuficha uso wake. Mungu anatamani aone ushirika wake na sisi. Anachokingoja ni toba ya kweli. Familia yako inatamani kuona ushirika mzuri, lakini wanachokingoja ni kuona toba. Mahali palipo na toba pana marejesho ya ushirika wa Mungu. Mahali palipo na toba pana nguvu ya kurejesha ushirika wa Mungu. Toba halisi, toba halisi. Kumbuke yule mwana mpotevu alikuwa ni mwana mpotevu, lakini ni mwana halali kwa baba yule. Alipoondoka nyumbani, na kosa lake ni kuondoka na kutoroka nyumbani, kaondoka na hesabu ameyapiga vizuri ya mali alizoondoka nazo, na wakati akiwa njiani anawaza mambo makubwa, dunia inamngojea. Na wakati akiwa sehemu za ugenini, akiwa amefanya dhambi ya kutoroka kwa baba yake, baba anahangaika ampate wapi mtoto wake. Ingekuwa nyakati hizi angeposti kwenye mitandao ya kijamii, angeelezea kwenye ITV, angeelezea kwenye redio mbalimbali, lakini hapakuwa na mtandao hiyo. Lakini yule kijana alipokuwa ugenini, maisha amempiga. Alichoanza kwanza, alitambua dhambi aliyonayo, na alipoitambua akasema, la, ni lazima nirudi kwa baba. Hatua nyingine muhimu sana katika toba ni lazima ujue dhambi ulionayo. Search moyoni mwako, kagua maisha yako, gundua mahali palipoharibika, mahusiano na Mungu ulipoyaharibu, mahusiano yako wewe na familia yako ulipoyaharibu. Ukisha kugundua dhambi, hatua inayofuata ni toba. Yule kijana alipogundua tatizo alilolifanya, akasema tatizo nitarudi, nitamwambia baba yangu. Na aliandaa sala maalum, aliandaa sala na maneno ya kuongea. Mungu wetu atusaidie sana. Naongea na Yerusalemu, naongea na wana wa Yerusalemu. Roho ya toba itaponya maisha yako. Roho ya toba itarejesha mahusiano mazuri kwenye nyumba yako. Roho ya toba itakupa bubujiko tena lingine la kiroho. Yawezekana chemchemi za kiroho zimekatika kwa sababu roho ya toba imeondoka ndani yako. Mchana wa leo upo wakati mwingine wa kurejeshewa. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu nyingine tunatubu mara kwa mara kwa sababu ya kujiandaa na safari yetu ya mbinguni, kwa maana hatujui siku wala saa. Hili elewa hili. Kimwona mtu anayekuja mbele za Mungu kwa kuomba msamaha, kutubu, huyo anajiandaa kwa ajili ya safari ya mbinguni, na wala hana mtu hayuko tayari kujipeleleza kwanza kwamba hivi mimi naona kama mimi mkamilifu. Anajikagua, hata akijiona ni mkamilifu, anatumia neno lile, Yesu nisamehe kwa dhambi nilizozifanya bila kujua. Yako mambo mengine unayofanya bila kujua. Ndio maana unatakiwa uende mbele za Mungu Ya kweli. Mojawapo ni kusamehe waliokuudhi. Samehe. Katika kipengele hiki wengi wamejisahau, wametumia nafasi zao kumwomba Mungu awasamehe, lakini wao mioyoni mwao wamebeba watu, mioyoni mwao wamebeba watu, na wameapa mioyoni mwao hawatawasamehe, lakini ni Wakristo. Hebu nikwambie ndugu yangu, unaenda mbingu ya wapi? Ugomvi wa Mkristo aliyeokoka hauzidi masaa 12. Biblia inasema hivyo. Biblia inasema lisichojua, ukiwa na hasira, hasira zinatokana na dhambi. Kwa hiyo ukimchokoza aliyeokoka kweli, najua ugomvi wetu utaisha baada ya masaa 12, tutakuwa tumeshapatana. Ukibeba mtu bila kumsamehe zaidi ya masaa 12, tuna wasiwasi na Ukristo wako. Usiyesamehe, tuna wasiwasi na wokovu ulio nao. Maana hatua ya kwanza ili usamehewe wewe, samehe kwanza wanaokuudhi. Mioyoni mwako umebeba wangapi? Umebeba wangapi? Wengine wamo kanisani, moyo wako unatuvutia tena utamani hata kuwaona, lakini bado tukianza kusifu na wewe unasifu. Wengine wamekuzunguka majirani nyumbani, nao wako moyoni mwako hujawasamehe. Wengine ni wazazi wako, umeshasema si wasamehe kamwe. Wengine ni watoto wako, umeshawahesabia ni watu wa hukumuni. Samehe. Kama naongea na wewe Yerusalemu, una mtu ambaye hujamsamehe, na kusihi katika jina la Yesu, samehe. Ndiyo hatua ya kwanza ya kuomba toba wewe mwenyewe. Kuomba msamaha kwa Mungu kuna mchakato lazima ufanye kwanza na wewe. Samehe wanaokuudhi. Hauwezi kusamehe dhambi zako, kusamehewa dhambi zako ikiwa wewe mwenyewe waliokukosa hujawasamehe. Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6 na mstari wa 14. Msomaji wangu sehemu hiyo.
Biblia inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Mpaka wa 15.
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Asante sana. Mwandishi anasema ya kwamba mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yetu wa mbinguni atawasamehe. Lakini msiposamehe, hata Baba wa mbingu asamehe. Umezoea tu wewe kuomba msamaha, lakini wewe hausamehe. Nakusihi katika jina la Yesu, achilia roho ya toba ya kweli iwe ndani yako. Namba 2, eleza dhambi zako zote unazozikumbuka na usizozikumbuka. Hii ni mojawapo ya mchakato wa kuelekea kuomba toba. Tambua dhambi ulizozifanya. Tumekuwa na chenga chenga sana kumweleza Mungu, na bahati nzuri kanisa letu, hata ukiambiwa wangapi wanataka kumrudia Mungu, hata ukija hatukuulizi wewe una dhambi gani. Kuna wachungaji na wainjilisti wapo wanaotaka kila shida ya ushirika ielewe. Nilijifunza, mtumishi mmoja alisema, unayetaka kujua dhambi za washirika zote, umekuwa Yesu, uwe na kifua cha kushika sasa. Mungu wetu atusaidie sana. Atakuta kuja muulize hapa, akwambie dhambi aliyoifanya ambayo utatamani umpige kofi hapa hapa madhabahuni. Maana inawezekana.
Akasema kalengesha kule kule ambako wewe mwenyewe pia yani una mahusiano ya karibu kama ndugu. Anakuambia mchungaji, nimezini na nani anayemtaja na wewe ndio ni ndugu yako. Natamani mchape makofi, si umeyataka wewe mwenyewe. Salisha sala ya toba. Mtu amekuja kwa nia ya kutubu, atubu. Mungu wetu atusaidie sana. Lakini kuna watu wanajitahidi kuja kwa toba ya kujitetea, toba yenye kujiamini, toba halisi. Sema yale ambayo umefanya kwa ajili ya Mungu, umemtendea Mungu, dhambi unazozikumbuka na zile usizozikumbuka, mwambie Mungu. Ndio toba halisi hiyo. Mungu nisamehe, nimeiba. Kuiba huwa hakuna kulengesha kwamba nilikwapua tu kidogo. Umeiba. Mungu nisamehe, nimezini. Kuzini sio kwamba nilishawishiwa tu kidogo, ni kuzini. Sema dhambi ambayo umeifanya na Mungu aione dhamira ya moyo wako. Lakini watu tumejifanya kana kwamba dhambi zote hatuzijui. Mungu nisamehe kwa dhambi zote. Vipi? Unaongea na Mungu sasa, nataka ajue ni ipi. Taja mbele za Mungu, eleza mbele za Mungu. Hata mimi sitaki nizisikie. Mungu anayejua anajua. Kama ipo yenye muhimu wa kusikia kama mchungaji utaniambia, na mimi nimeapa kwa Mungu kwamba nitaitunza hiyo. Lakini zipo ambazo mweleze Mungu wako, mweleze Mungu dhambi zako unazozikumbuka na usizozikumbuka. Hebu tusomee Zaburi 32 mstari wa 5. Zaburi 32 mstari wa 5.
Biblia inasema, nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha upotovu wangu. Nalisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu.
Mwandishi wa Zaburi anasema nalikujulisha dhambi yangu, wala sikukuficha upotovu. Kwa nini unaficha ficha? Mungu anakushangaa. Mweleze Mungu mambo yako yote, na Bwana naye atakusamehe. Namba 3, jutia dhambi zako zote. Jutia dhambi zako zote. Hatutasoma huu mstari, upo katika Zaburi 38 mstari wa 18. Kwamba kwa nini umefanya dhambi hizo? Hakikisha majuto haya yatoke moyoni mwako, isiwe kwa mdomo tu. Biblia katika mstari wa Zaburi 38:18 nasema, kwa maana nitaungama uovu wangu na kusikitika kwa dhambi zangu. Taungama, jutia dhambi kutoka moyoni. Nimekupa mfano wa Petro. Petro alijuta, alijuta, akalikumbuka lile neno Yesu alilosema kabla ya jogoo kuwika, utanikana mara tatu. Akasikia vibaya. Mara ngapi umefanya dhambi ukajisikia vibaya? Ukiangalia katika Zaburi 103, Zaburi 103 mstari wa 3 inasema, kusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Yako magonjwa ambayo yamebebwa na asili ya dhambi, mejaa uchungu mwingi, mejaa uchungu mwingi moyoni mwako mpaka imeathiri afya yako.
Imeathiri maisha yako, lakini anasema akusamehe maovu yako yote, si moja, maovu yote, na tena kuponya magonjwa yote. Tunapoongea na wewe, weka utayari wa kumwambia Mungu nisamehe dhambi ninazozikumbuka na zisizozikumbuka, naomba unisamehe, ili apate nafasi ya kuyaponya magonjwa yote. Faida ya pili, kuwa na uhakika na uzima wa milele. Uzima wa milele unapatikana kwa njia ya toba. Toba ya kweli ni mlango wa kuingia katika uzima wa milele, na kila siku tunaweka maandalizi. Ndio maana katika Biblia anataja, anawaambia wanafunzi wake, salini hivi, akaomba ya kwamba mtaomba Mungu tusamehe dhambi kama nasi tunavyowasamehe wadeni yetu. Kanuni ya maandalizi ya kila siku ni kusamehe. Namba tatu, faida nyingine ni kupata kibali. Nataka niongee kwenye kibali. Tusome Mithali 28 mstari wa 13. Nisome msomaji wangu, na yawezekana ndio tunaelekea kumaliza.
Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Ndiyo, asante sana. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kinyume cha kutokufanikiwa, mtu ambaye hataficha dhambi na maana atabarikiwa. Fikiri ukiwa na rafiki yako ambaye mmefarakana naye, lakini wakati inapofikia unafanya toba mbele yake, unapata kibali kwake. Mlango wa kufunguliwa upate kibali kwa mtu yeyote yule, hata kama sio Mungu, ni toba. Kama mlikuwa mmesema hatutasemeshana, lakini unapokwenda kwenye toba mnaunganishwa, mtasemeshana. Ukikuta watu hawasemeshani, roho ya toba katikati yao haipo. Lakini roho ya toba inatupelekea kupata kibali, kibali mbele za Mungu, kibali mbele ya jamii, kwa sababu haushtakiwi na neno lolote lile. Mnakumbuka mnaoishi kwenye jamii vijijini, wamejiwekea utaratibu, mtu anapokosa katika kijiji anatengwa. Ijapokuwa serikali inaingilia katikati, lakini vijiji vya interior kabisa neno hili la kutengwa bado lipo. Wanakutenga kama adhabu, wanasubiri waone toba yako ni nini. Siku moja kaka yangu wa Bukoba alikuwa anaelekea maeneo fulani, akakutana na watu wamebeba mwili. Saka wapisha tu akapita, yeye akaendelea na safari yake. Kijijini ukipishana na mwili wamebeba, usipobeba kimewaka nyumbani kwenu. Wamefikisha mwili, wakauliza, wanaanza kama kuchochea tu, mwana Mbati, mwana Masanja, hawa niliho nipo hapa. Kuna vijana tunakutana naye huyo, hatujajua anakaa wapi. Anakaa kwa mzee Ngusa. Tumeona huyo kijana nidhamu yake sio nzuri. Tumepita akatupisha tu tukapita, hakubeba mwili. Sasa kinachofuata kutengwa, ili ikurejeshe toba yao. Wanataka toba wapatanishe na faili yako. Hiyo ni kwenye jamii. Ukitengwa kweli hawaji kwako. Mwanzoni nilikuwa nasema kwamba ukitengwa ndio amani, afadhali, ili kama ni vyakula mtakula nyinyi wenyewe, kama ni, lakini ukitengwa ni hasara. Tumeumbwa kwa ajili ya kushirikiana, tumeumbwa ili tukae na watu hata katika jamii.
Bahati nzuri adhabu ilikuwa ni mbuzi, baadaye mbuzi alitolewa, baadaye tukawa huru. Akifungwa mmoja, mmefungwa familia yote. Toba inatuunganisha. Wewe kama umetengwa, hata kama ni jamii ya namna gani, nenda kwa roho ya toba. Bwana atatengeneza mlango na utapata kibali. Ni sema madhara machache ya kutokutubu. Haya nitayasema, hatutakuwa na maandiko, muda wangu nina dakika 5 zilizobaki. Madhara makuu ya kutokutubu: maisha yako utatawaliwa na roho ya hasira, visasi na malipizi. Ninapoongea haya, piga picha wakati ulipokuwa hujapatana na ndugu fulani, moyo wako umejaa hasira naye, hutaki hata kumwona, kwa sababu moyoni mwako umejaa roho ya kusamehe, umejaa hasira na visasi. Haya ni madhara. Madhara mengine ni kushindwa kusamehe wengine. Yaani ukiwa huna toba, hauwezi hata wewe kusamehe wengine. Matokeo yake utatembea katika laana, utakosa tumaini la maisha ya uzima wa milele. Kama utatembea na dhambi, madhara yake utakosa uzima wa milele. Nimeongea na wewe katika dakika hizi chache, nimeongea na wewe maana ya kutubu, lakini sababu za kufanya toba, lakini kanuni au hatua za toba ya kweli, na faida pia za toba na madhara ya kutokutubu. Simama kwa miguu yako.